Bwana, licha ya kuwa wanacheza soka lakini nje ya maisha ya soka pia wanakuwa ni watu wa kitofauti sana hawa wanasoka huko barani Ulaya katika soka la kulipwa. Lakini hili ni moja kati ya tukio ambalo amelifanya Eden Hazard na haliwezi kusahaulika bwana katika ulimwengu, baada ya rafiki yake kutoboa siri hiyo. Rafiki yake anafahamika kwa jina la Rio Antonio Zoba Mavuba. Bwana, huyu mwamba wakati huo alikuwa anasakata kabumbu katika klabu ya Lille huko nchini Ufaransa. Sasa klabu ya Lille kabla haijamtoa Eden Hazard kuelekea Chelsea, kuna kitu cha ajabu sana ambacho amekifanya huyu mwamba Eden Hazard kutokea Ubelgiji, raia wa Ubelgiji huyu kweli kweli, ambaye sasa hivi anasakata kabumbu katika klabu ya Real Madrid. Sasa kabla ya kutoka Lille kuelekea Chelsea, mchezo wake wa mwisho bwana, huyu bwana aliamua kufanya party kama sherehe fulani ya kuaga wenzake. Sasa ile siku wakati rafiki yake anasimulia story hii na kutusanua pia sisi, huyu rafiki yake anafahamika kwa jina la Rio Antonio Zoba Mavuba, huyu mwamba wakati huu ambapo anasakata kabumbu Lille, bwana, baada ya kufanyiwa sherehe na Eden Hazard, basi moja kwa moja mwenetu alilewa sana pombe nyingi na ameamka asubuhi pia bado kichwani alikuwa ana pombe zake bwana Eden Hazard. Sasa alikuwa anahitajika mchezoni huyu mwamba, baada ya kuingia mchezoni na zile hangover na nini, Eden Hazard alifanikiwa kufunga bao tatu, yani hat trick kwa kutumia dakika 30 tu. Moja kati ya tukio la kustaajabisha sana hili, kwa sababu mwanamichezo, ili uweze kufunga goli na kuingia uwanjani kusakata kabumbu kwelikweli, lazima uwe timamu pia kiakili, uwe timamu kiafya, uwe timamu pia kifiziko zaidi. Bwana Eden Hazard alikuwa na hangover, lakini aliingia dimbani kwa kutumia dakika 30 na kuweza kufunga hat trick. Moja kati ya tukio ambalo Antonio Zuba Mavuba analifurahikia kweli kweli, kwa sababu ameonekana kustaajabu kwa kile ambacho amekifanya Eden Hazard katika mchezo wake wa mwisho. Bwana, hilo ndio tukio ambalo Hazard alilifanya katika mchezo wake wa mwisho kabla ya kutua kwa miamba kutokea jiji la London, Chelsea the Blues. Dondosha komenti yako hapo uniambie mwanamichezo gani ambaye unatamani siku moja nikuletee story yake ambayo itakustaajabisha lakini pia itakuvunja mbavu. Mwanamichezo, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Endelea kusubscribe uwe wa kwanza kila siku. Asante sana kwa DSTV. We out you.